Mohamed Isa, Brilliant Lusajo sasa ameiweka pembeni kwa Hashim Manyanya, cheza pasi kurejesha nyuma huku Abdulmalik Zakaria amewagiza mpira huku Shamte ameshaingiza kwenye boksi huku. Haya, Brilliant Lusajo, Brilliant Lusajo wamekatiza lindo hatari na hakuna wa kuwazuia. Kumbe walilala 4-4-4 wababe wa Ruvu, na Brilliant Lusajo anakwenda kuwatanguliza. Ilikuwa ni kama hakitatokea kitu, huku shangwe likiendelea katika benchi lile la Namungo. Keribu Tabani mbwa kachoka Kigoma kile, iliingizwa pasi fulani hivi akaituliza kwanza kwenye kidari Brilliant Lusajo Mwakasegule, kisha akaiweka kwenye kimia Kiela Kisitu, akabaki chini Abdallah Rashid. Wanaletwa kati sasa Ruvu Shooting watakuwa na mwamuzi tayari amekwisha ruhusu mchezo huu kuanza. Karibu sana Mabatini Stadium. Hii ni ligi kuu ya kandanda Tanzania NBC, Ruvu Shooting dhidi ya Namungo. Ruvu Shooting yuko nyuma kwa goli 1-0, goli pekee ambalo limefungwa na Brilliant Lusajo katika kipindi cha kwanza. Tuone kipindi cha pili mambo atakuwaje. Mpira uko kwenye umiliki wa Ruvu Shooting sasa. Shabani Msala. Oh, wana level scoreboard. Ghafla binvu wana level scoreboard. Rashid Juma anawaambia kimya, zile kelele kelele zenu ziishie huko huko. Ni Hafra binvu, sekunde chache tu. Kipindi cha pili, Rashid Juma Mtabigwa ana level scoreboard, anawaambia Namungo, mmepita tusiporuhusu, ngoja tuwaoneshe ni jinsi gani mnatakiwa kuwa na nidhamu mnapokutana na makatazo. Ilikuwa ni free kick, ilipambanishwa ndani ya box, ikahengheng, akafika pale Rashid Juma Mtabigwa anaiweka kambani, ana take advantage ya nafasi ambayo alikuwa ameshaipata. Wana level scoreboard. Ruvu Shooting ni chap kwa haraka sana. Tuone mambo yatakuwaje. Ubao unasoma 1-1 mpaka sasa, Ruvu Shooting 1 Namungo 1, na inakuwa ni faida kwa Namungo. Sharusha haraka haraka kwa Lusajo, Brilliant Lusajo, Abdul Malik Zakaria meigonga kwenda juu kule. Obrey Chirwa anamtulizia mtu, Masawe cheza na Obrey, anapishana nayo Sixtus Sabilo pambanisha ndani huku, inanyoshwa ile, naikamata Chirwa, lakini anaikamata. Haya, Masawe, Jacob Raymond Masawe anakuja kuwapa uongozi kwa mara ya pili Namungo. Zilikuwa ni heka heka ambazo zimekubali. Wanasema haturuhusiwi kupita, lakini tutapita na hakuna lolote litakalo tushinda. Wana Namungo, hii ni shangwe kiasi gani! Alipokea Chirwa akajaribu ikakataa, akapambana na Abdul Rashid akaitema mbele ya Jacob Raymond Masawe. Angefanyaje Mangi zaidi ya kumaliza biashara pale? Ni hapa ilikuwa ni goli lilipotokea, kajipambanua Abdullah Rashid, lakini mambo yakashindikana, akautema mpira mbele ya Jacob Raymond Masawe. Aliidaka vizuri, akaingia yeye akauacha mpira.